ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نستفتح بها الخيرات والبركات. ونصلي ونسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أشرف المخلوقات الذي جاءنا بالهدى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد ما دامت السماوات. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia rahma na amani mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii kukuhusia ndugu yangu Muislamu, sambamba na kuihusia nafsi yangu iliyokuwa dhaifu kabisa juu ya jambo muhimu sana la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ikhwatul iman, leo biidhnillah, anwani ya khutuba niliyoiandaa nitazungumzia faida 7 za uchamungu ndani ya Qur'ani. Faida 7 za uchamungu ndani ya Qur'ani. Kwa nini nilete anwani hii? Naileta anwani hii kwa sababu tatu muhimu. Kwanza, huwa mara nyingi ikifika Ijumaa twahusiwa tu uchamungu, lakini hatujui wengi wetu huo uchamungu wenyewe una faida gani. Sasa tuambizana tu tuwe wacha Mungu, lakini huo uchamungu una faida gani? Sababu ya pili, indana shahrun adhim, shahrun mubarak, shahru Ramadan. Mbele yetu kuna mwezi mtukufu, mwezi wenye baraka, mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ndani yake kuna tarbiyatu taqwa, malezi ya kiuchamungu. Kama unataka uchamungu, sasa madrasa ya uchamungu ni huu mwezi unaokuja mbele yetu. Kwa hivyo naileta hutuba hii ili tutilie umuhimu. Tukishajua uchamungu una faida gani, twende ndani ya huu mwezi wa Ramadhani tukiwa na ihtimamu ya kuweza kuutafuta huo uchamungu, tukiwa twajua faida yake ni ipi. Lakini jambo la tatu, ndugu zangu, nimeileta anwani hii kwa sababu leo wengi wetu twausema tu uchamungu, lakini ukija kuleta vile vipimo vya uchamungu au zile faida za uchamungu kwenye maisha yetu zimekosekana. Kukawa na haja ya sisi kuhimizana kuhusiana na uchamungu ili tuweze kujikomboa na huu udhalili tuliokuwa nao tukishabeba sifa hii ya uchamungu. Takwa, tunapozungumza uchamungu, maana yake ni mtu kutengeneza ngao itakayomkinga yeye kutokana na yale yote anayoyachukia. Uchamungu maana yake ni kutengeneza ngao itakayokukinga wewe na yale yote unayoyachukia. Kama wachukia njaa, wachukia moto na kadha wa kadha, vyote unavyovichukia, takwa ni wikaya itakayokukinga wewe na hayo unayoyachukia. Na tunapozungumzia uchamungu au mcha Mungu, ni yule aliyeamrika na akakatazika. Tena katika kuamrika na kukatazika, uamrike ukiwa wapenda Na ukatazike ukiwa wachukia. Huo ndio uchamungu. Uamrike ukiwa unapenda kwamba mimi naitekeleza ibada kama ya saumu, lakini moyo wangu unapenda. Natoa sadaka, moyo wangu unapenda. Usije ukawa kama fulani mwezi wa Ramadhani unakaribia, anasema mara hii umeshafika tena, yani achukia kwa kuja Ramadhani. Huo si uchamungu. Na ukatazike hali ya kuwa unachukia, usije ukakatazika lakini kwa kusema ndio hivyo tena, sina jinsi, Mwenyezi Mungu ameshakataza, nitafanyaje? Lakini natamani ningekuwa na uwezo mimi ningefanya kadha wa kadha. Huo si uchamungu. Amrika pamoja na kupenda na ukatazike ukiwa unaambatana na kule kuchukia. Ikhwatul iman, uchamungu una faida nyingi, lakini mimi leo nitagusia hizi faida saba ambazo Allah tabaraka wa taala ameziashiria ndani ya Suratul Baqara aya nambari 183 kuhusu mwezi wa Ramadhani, aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi wale ambao mmeamini, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Lakini lengo na maksadi ya huo uchamungu, ya hiyo saumu ni kupata kitu kinachoitwa uchamungu. La'allakum tattaqun, kwa hakika mtapata huo uchamungu. Sasa wewe ukishajitahidi ndani ya huu mwezi wa Ramadhani unaokuja, ukishaupata huo uchamungu, kuna faida gani unayoipata? Uchamungu utakusaidia nini? Maana leo mtu anaweza akajiuliza, mimi miaka nenda miaka rudi nina swali nafanya hivi, lakini sijaona faida ya hayo. Kaa chini jiulize vizuri. Lakini ukiwa mcha Mungu, faida zifuatazo utazipata. Awalan, faida ya kwanza miongoni mwa faida za uchamungu, alhifdhu min kaidi al-a'da, ni wewe mcha Mungu kuhifadhiwa kutokana na vitimbi vya maadui. Wachawi, utahifadhiwa wewe kutokana na vitimbi vya maadui. Wenye fitina kazini, utahifadhiwa kutokana na vitimbi vya maadui. Wanaotaka kuiharibu ndoa yako, adui yoyote, minal jinni wal insi, katika majini na watu, ukiwa mcha Mungu Allah tabaraka wa taala atakuhifadhi. Na ushahidi juu ya hayo, rejea katika surati Ali Imran aya nambari 12. Allah tabaraka wa taala anaeleza, anasema wa in tasbiru wa tattaqu, endapo kama ninyi mtakuwa na subira na mkawa na sifa ya uchamungu, msio wasanii kwenye uchamungu, muwe wachamungu sawa sawa, la yadhurukum kaiduhum shay'a, hivyo vitimbi vya maadui haviwezi vikakudhuruni chochote kile utakachokipanga. Leo simalize waganga, kaa usiku, lia na Mola wako, muombe akupe uchamungu. Ukishaupata uchamungu, mzee, wewe umemaliza. Hakuna adui yoyote atakayekusogelea, na yoyote atakayethubutu kukunyosha kidole, hicho kidole kimoja kinachokuelekea wewe, hivyo vinne vinavyomuelekea yeye, mpe siku chache tu utayaona. Wa in tasbiru watattaqu, mkiwa wacha Mungu hamwezi mkadhuriwa. Hii ni faida ya kwanza ya uchamungu. Faida ya pili miongoni mwa faida za huo uchamungu, islahu al-amali wa ghufranu dhunubi. Ukitaka matendo yako yawe safi na usamehewe madhambi. Na ndugu zangu, hakuna jambo zuri kwenye hii dunia kama matendo yako yawe mazuri. Kufanya amali sio hoja, yani leo umeswali sawa, lakini je, hii swala hii imetengemekea? Na hakuna jambo zuri kwenye maisha yako kama wewe kuondoka kwenye mgongo wa ardhi ukiwa umesamehewa madhambi. Sasa kama wataka madhambi yako malizane na Allah tabaraka wa taala, jitahidi uwe na uchamungu. Al-Ahzab aya nambari 70, Allah tabaraka wa taala anaeleza, anasema Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi wale ambao mmeamini muogopeni, mcheni Allah tabaraka wa taala, waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno yaliyonyooka. Muwe na maneno yaliyonyooka, maneno yenu na vitendo vyenu vinyooke katika uchamungu. Mkishafanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengenezeeni matendo yenu. Wewe ukiona unaenda long katika matendo, jua Allah hajakutengenezea zile njia, hujajibembeleza kwake, hujawa mcha Mungu. Ukiwa mcha Mungu atakuwekea uzio kwenye yale mabaya na atakuwepesishia katika yale mambo ya kheri. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Na jambo la pili, Allah atakusameheni madhambi yenu kupitia ibada ya uchamungu. Hangaika na istighfari utakavyozisema astaghfirullah, lakini kama uchamungu hakuna, umekosa chombo muhimu kilichoelezwa ndani ya Qur'ani ambacho ni kifuta madhambi. Haya yanapatikana ndani ya somo ya Ramadhani. Faida ya tatu miongoni mwa faida za uchamungu, almahabbatu min Allah, kupendwa na Allah. Yaani kama wewe unataka mapenzi kwa Allah tabaraka wa taala kiasi kwamba ufikie kiwango wanavyosema wasemaji, inna lillahi ibadun idha aradu arada, Allah na waja wake bwana, hao waja hao wakitaka na Allah anataka. Hawawezi wakasema kwamba Allah anataka halafu Allah yeye aseme kwamba sitaki. Sasa waja hao ni wakina nani? Ni wale wacha Mungu. Utapata mapenzi ya Allah, lakini ukitaka mapenzi ya Allah jiingize, utafute ucha Mungu. Azimia ndani ya Ramadhani hii usiukose ucha Mungu. Allah tabaraka wa taala katika hilo anaeleza ndani ya At-Tauba aya ya 4, anasema inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah bwana anawapenda watu wacha Mungu, hawapendi watu wajanja wajanja. Yuhibbul muttaqin. Tena angalia maneno yalivyokuja, Allah mwenyewe anatia msisitizo, inna Allaha, hakika yeye Allah. Hiyo nunu taukidi thaqil, hii nuni hapa inakuja kutia uzito ndani ya jambo hili, na uzito mwingine unakuja kutumika jina la Allah, inna Allaha, hakika Allah. Ingekuja tu inna rabbakum, hakika mola wenu, lakini inna Allaha yuhibbu kwa fi'lu mudhari. Tunajifundisha nini? Swala la kupendwa mcha Mungu ni swala endelevu. Fi'lu mudhari yufidu tajaddud wa istimrari wa dawam. Fi'lu mudhari ikija inafidisha jambo hilo linaanza na linaendelea. Kwa hivyo wewe utakuwa maisha yako yote unapendwa, unaishi duniani unapendwa, na unasubiri siku ya Kiyama kuendelea kuogelea katika mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kupitia ibada ya uchamungu. Uchamungu ukiwa nao. Faida ya nne miongoni mwa faida za uchamungu, al-ikramu inda Allah, ni wewe kuwa mtukufu mbele ya Allah. Yaani kama unataka uwe mtukufu, usipoteze hela kutafuta sifa kwa watu. Leo kuna watu wanatumia gharama nyingi kwa ajili ya kutafuta utukufu kwa watu waheshimiwe, lakini wewe ukitaka utukufu, njia nyepesi, pita kwenye uchamungu. Allah alieleza akasema, ya ayuhannas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa kabairan litaarafu. Allah amekuumbeni nyinyi makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, ili mjuane. Lakini je, ubora huu utapatikana kupitia kabila lako? Ubora huu utapatikana kupitia taifa lako? Kupitia kipato chako? La, Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu miongoni mwenu ambaye ni mtukufu akrama, ni mtukufu zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, atqakum, ni yule anayemcha zaidi Allah tabaraka wa taala. Al-Hujurati aya 13. Kwa hivyo ndugu yangu, huu utukufu unaotafuta kupitia ujanja ujanja wa mjini, ipo siku mambo yatageuka. Kwani watu wangapi ambao mjini hapa walikuwa maarufu, wanapendwa, wanaonekana watukufu, lakini matokeo siku ya siku wakaonekana si lolote si chochote, kwa sababu pesa ziliisha, mbinu za mjini ziliisha. Wewe ukitaka utukufu kwa Allah tabaraka wa taala, iandae vizuri huu mwezi wa Ramadhani unaokuja, utafute uchamungu na uweze kuupata. Faida ya tano miongoni mwa faida za uchamungu, albisharatu anil maut, Utakuja kubashiriwa wakati wa kufa. Ndugu yangu Muislamu, tambua ya kwamba hakuna sehemu ngumu katika maisha ya mwanadamu atakayopitia kama wakati wa kufa. Ni wakati ambao yanakatwa mawasiliano na viumbe. Ukiwekewa TV huwezi ukatizama tena. Ukiwekewa pesa zako, ukiambiwa mzee unataka kufariki, hebu hesabu hizi pesa, muda huo huna. Hata ukipewa cheo, ukiambiwa leo kwenye ile kampuni unapewa cheo, hutojisikia faraja yoyote. Wakati wa kufa unahitaji Muislamu kuweza kupata kiliwazo. Sasa angalia Allah tabaraka wa taala ndani ya Yunus aya nambari 62 63, Allah anaeleza nini? Anasema ala, zindukeni na kutambua ya kwamba inna auliya Allah, hakika wale vipenzi wa Allah tabaraka wa taala, la khawfun alaihim, hawatokuwa na hofu watu hao, wala hum yahzanun, na wala hawatohuzunika. Kwani hofu hii inakujaje? Hofu maana yake siku zote ni mtu kuogopa kitu kilichopo mbele yako. Unaondoka duniani, unaacha nyumba, unaacha wake, unaacha biashara zako, unaenda lahadi, sehemu ambayo ni unyayo mmoja tu. Lazima uwe na hofu. Leo ukiambiwa utoke hapa uende sehemu yoyote katika nchi ambazo hujawahi kufika, kuna ile hofu ya kibinadamu. Je, kwenda katika lahadi? Sasa hofu ile, wale watu ambao ni auliya Allah, ni vipenzi wa Allah, hawatakuwa na hofu. Lakini huzuni inakuja kwa sababu unaviacha vingi ulivyovihangaikia. Miongoni mwao unamuacha mwanamke, mkeo ambaye alikuwa rafiki wa karibu, leo anaondoka duniani, anakuchungulia dirishani namna hii, jeneza linaondoka, hata makaburini hawezi kwenda kukusindikiza. Huzuni lazima itakuwepo, lakini ukiwa mcha Mungu, kipenzi wa Allah tabaraka wa taala, hutakuwa na huzuni. Kwa nini hutakuwa na huzuni? Kwa sababu malaika watashuka pale, watakufariji, watakwambia nahnu auliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni marafiki zenu katika maisha ya duniani na maisha ya akhira. Sasa Allah anatafsiri hao auliyaullah ni nani? Yani kama wewe unataka kuwa walii wa Allah, usipate tabu ndugu yangu, jibidiishe kwenye uchamungu. Allah anasema ndani ya aya ya 63, alladhina amanu wa kanu yattaqun, hao mawalii wa Allah ambao hawatohuzunika wala kutokuwa na hofu ni wale ambao wameamini na wakao wacha Mungu. Walipokuwa wacha Mungu, basi wanapata bishara inda almaut, wakati wa kufa kwao. Faida ya sita miongoni mwa faida za uchamungu, uchamungu ambao tunatakiwa tujipange kuweza kuutafuta ndani ya mwezi ambao zimebaki siku chache kuweza kuingia ndani ya mwezi huo, annajatu minan nar, ni wewe Muislamu kuokolewa na moto. Ndugu zangu, balaa la moto usikie tu hivyo hivyo, usifikiri ni kama huu moto hapa duniani unaujua wewe. Ukizungumzwa moto, unazungumziwa moto wa Jahannam, moto ambao ni mzito. Hebu angalia, inna fi jahannam wadin, katika moto huo wa Jahannam, angalia kuna bonde fulani wenyewe nayo ni moto. Hilo bonde hilo lililopo katika huo moto wa Jahannam, Mtume anasema Jahannamu yenyewe kila siku yaomba istiadha isiingizwe kwenye hilo bonde. Yaani moto wa Jahannam unamuomba ya Rabbi, naomba usiniingize kwenye hilo bonde ambalo jina lake inaitwa Wailun, bonde hilo. Sasa mimi na wewe tuna nini? Hili jua tu hatuliwezi kutwa moja. Sasa ukitaka kuokolewa na moto, ndugu yangu Muislamu, dawa yake ni uchamungu. Ndani ya surati Maryam aya nambari 72 Allah tabaraka wa taala anasema thumma nunaji alladhina taqaw, tutawaokoa sisi wale watu ambao taqaw, wamekuwa na sifa ya uchamungu. Hao ndio watakaookolewa na moto wa Allah tabaraka wa taala, moto ambao ni mkali mno. Faida ya saba miongoni mwa faida zinazoelezwa ndani ya Qur'an, faida za uchamungu, annajatu minashadaid. Tunarudi duniani sasa, kwa kuwa tupo duniani, kuokolewa dhidi ya matatizo mbalimbali, wa usulu rizqi alhalal, na kuipata riziki ya halali tonge. Leo kama unataka riziki yako iwe nyepesi, leo kama unataka uokolewe na matatizo, ndugu zangu, leo duniani kuna matatizo.
Wallahi sikia hivyo hivyo. Lakini duniani leo kuna matatizo, Allah akikupa moja tu, hizo nyumba zako zote utauza mpaka mashamba ya urithi, na hilo tatizo huwezi ukalitatua. Kuna watu walikuwa wanatajika wana uwezo wao, lakini wa amruhu baina alkafi wan nun, Allah yeye akiamua tu jambo lake kun fayakun, kwisha habari. Bwana mmoja miongoni mwa mabwana waliokuwa kwenye mgongo huu wa ardhi ya Tanzania alipewa mtihani mmoja tu wa kukaushwa mate. Haya mate unayoyaona haya, kila kihangaika hayatoki. Nenda hospitali hii hangaika, nenda kule, nenda kule, peleka huko hospitali makubwa makubwa. Kufika alichokutana nacho, amekutana na umauti tu. Pesa zimeenda, magonjwa yapo mengi, matatizo yapo mengi. Ukitaka kuokolewa na hayo matatizo, ukitaka wewe riziki iwe nyepesi, usihangaike kwa waganga. Ndugu yangu, huyo mganga atakufanyia nini? Yeye mwenyewe ukifika na matatizo kibao, kwanza ukifika cha kwanza anakwambia fanya utaratibu hapo umpate kuku. Sio kuku tu, anakwambia kwa kuwa hapo vijana wadogo wadogo, kalete na mchele kilo 5, mchele huo na chumvi, lakini usikose na hela shilingi 15,000. 15,000 ndugu yangu, tambua ya kwamba hapo ataenda kununua yeye ni baadhi ya viungo na mkaa atakutuma ulete. Yeye mwenyewe bado ana shida, anafikiria shida yake kuitatua kupitia wewe. Ukitaka kutatua matatizo yako, kimbilia katika uchamungu. Ndani ya surati Talaq aya ya 3, Allah tabaraka wa taala anaeleza, anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mtu yeyote atakayekuwa mcha Mungu, Allah tabaraka wa taala atamtengenezea matokeo mazuri katika kila sehemu atakapokwama. Allah atamtengenezea njia ya kutokea. Yawezekana unahangaika na tatizo ulilonalo, Allah akakuonyesha, bana, hebu mfuate mtu fulani akupatie dua kidogo. Wallahi ukifika pale ukifanywa dua ushapona, sio masuala ya India tena. Allah atakutengenezea matokeo mazuri. Yawezekana sadaka ndogo utakayoitoa kwenye jambo fulani, hiyo hiyo ndio njia ikakuelekeza ukatatuliwa hayo matatizo uliyokuwa nayo. Lakini ili ufunguliwe hayo, uwe mcha Mungu. Na Allah akasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah atamruzuku mtu huyo mcha Mungu tena katika njia asiyoitizamia. Waweza ukaitega mitego yako kwenye biashara, Allah akakuwekea sehemu nyingine ukapata. Ulichukua biashara kwamba hii biashara nipate hela kwa ajili ya kusomesha watoto, faida yake milioni 10. Allah analeta utaratibu wake wa wewe kuwa na uwezo mkubwa zaidi ya huo kupitia hiyo biashara. Wayarzuku min haythu la yahtasib. Hayo yote ni mambo ambayo yanapatikana kupitia nini? Attaqwa, ucha Mungu. Sasa ndugu zangu Waislamu, nimalizie hotuba yangu kwa kusema siku zote usipojua unachokitafuta ni rahisi sana kukipata usichokitaka. Siku zote usipojua unachokitafuta, kwamba mimi natafuta nini, upo na tochi yako ndani unamulika, lakini unachokitafuta ukijui, ni rahisi sana kukipata ambacho usichokitaka. Lazima ujue kwanza unachokitafuta. Tunaelekea ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunautafuta uchamungu, lakini tuujue huo uchamungu na faida zake, ndio tuweze kuutafuta ndugu zangu, tuupate. La sivyo tutapata futari na siku ya Eid tutasherehekea na vingine tutavipata, alhamdulillah, lakini tutakosa kile ambacho kimefanya nini, kinachotakiwa. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie wepesi, atufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani tuweze kudiriki. Akhira, jambo la mwisho ambalo napenda nilizungumzie katika hotuba yangu hii ya leo. Leo kuna msiba mmoja mkubwa mno, msiba ambao wewe Muislamu unayenisikiliza uchukue ujumbe huu ukaufanyie kazi katika hayo maandalizi ya kuandaa uchamungu. Nikwambieni, wiki mbili hizi zilizobaki ni wiki mbili za kusalitiana. Michepuko sasa hivi, wiki hizi mbili zilizobaki, watu wanaanza kublock na wengine wanawapa nauli waende mikoani kwao. Na mimi sizungumzi kwa kubahatisha, nikwambieni ukweli. Maswali yaliyokithiri leo tunayoulizwa ni mwanamke au binti anauliza, shekhe, mimi nina mtu wangu ananihudumia miezi yote, lakini mwezi wa Ramadhani ndo nakaribia, ananipa futari.
Je, niendelee kufunga swaumu au kwa kuwa mimi nafuturu futari ambayo ni ya twasema ya kuhongwa, je, niache swaumu niendelee na hii dhambi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hebu angalia hilo swali linavyokuja kuonyesha kwamba kuna tatizo. Sasa niwaambie ndugu zangu, kwa moyo mkunjufu na kwa mapenzi, kama tunataka kuutafuta uchamungu, twende tukazibe hivi vijiufaufa vya madhambi haya. Na niwaase wale wanawake ambao wanafikiria kwamba wao kuto kufunga kwa sababu ya hayo, njia nzuri ya kufanya ni wao kufunga tu na wayaache hayo, watafute kazi za halali. Pia nielekeze nasaha zangu kwa wale watu wenye uwezo kuweza kuwasaidia wanawake, hasa wajane ambao hawana uwezo wa futari. Hilo ndio jambo muhimu. Nenda peleka sadaka yako. Leo sadaka zinatolewa, wanapewa watu, lakini watu wasiostahiki. Haya yanajulikana. Mara ngapi zinaandaliwa futari, watu wanaenda kuchukua futari, wanaenda na maplado. Anaweka mtu mlolongo wa kufuturisha watu, kuwapa futari, lakini ni wafanyakazi wake ambao inawezekana wengine wanalipwa mshahara milioni 2, hata 500,000 ni nyingi. Lakini tambua, mtaani kuna wanawake wanashindwa kufunga kwa sababu wanafikiria futari yake ni ya haramu na daku yake ni ya haramu. Afanye nini? Hana ujanja na hana baba wala mama hapa mjini. Kwa hivyo ni waase inshallah kwamba tujitahidi, tuwape nasaha. Wewe ukikutana na mambo kama hayo, mwambie huyo binti afunge, na nitakupa kaida ya kisheria: alharam la yuharrimu halala, haramu haina nguvu ya kuweza kuiharamisha halali. Wasije wakaacha ibada ya somu eti kwa sababu kwamba eti waegemee kwamba mimi futari yangu ya haramu. Kinachotakiwa ni wao kurekebisha mazingira, waendelee na somu, na wala hakuna ruksa ya kuweza kuacha ibada ya somu. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi, tuweze kunasihika na tuweze kuyafanyia kazi haya kwa maslahi yetu fi dunia wal akhirah, na kuyafanya hayo ni katika kutafuta uchamungu ambao utatunufaisha katika dunia na akhira. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa. Nahmadullah tabaraka wa taala ونصلي ونسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي مرة ثانية بتقوى الله فقد فاز المتقون. عباد الله، إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ميتا من المسلمين إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار. وأقم الصلاة. فضلك.